Hilo ni kuwa licha ama katika masuala tofauti ni kuwa licha ya ahadi ya serikali kuhusu kuwafidia wakulima walioathiriwa kufuatia usambazaji wa mbolea gushi, wengi wanalalamikia kutopokea fidia hiyo. Aidha, wakulima hawa sasa wanalalamikia kupata hasara kwa mazao yao kufuatia ukosefu wa mbolea katika baadhi ya maghala ya kitaifa. Sheila Chelangat ana uketo wa taarifa hiyo.
Ni taswira ya jinsi hali ilivyo nje ya maghala ya kitaifa. Wakulima wakivumilia jua kali na foleni ndefu angalau kupata mbolea ambao umekuwa ni adimu kwao. Hivyo basi mmoja baada ya mwingine wanasubiri kwa hamu na gamu. Kwa zaidi ya mwezi mmoja umekuwa ni kazi kwao kutafuta mbolea hii.
Hatuendi NCPB moja kidogo unaweza sikia iko Trans Nzoia, kidogo unasikia iko Eldoret, kidogo iko Kipkaren Stelia. Sasa ukifika huko unakuta laini kila mahali na hakuna hiyo mbolea.
Kienda tunapanga line kutoka asubuhi mpaka jioni, na huwezi kulipa pesa kama mbolea iko kama ziko, na ukicha kulipa mbolea kwa hivyo ni ngumu kupatikana hizo.
Na licha ya Rais William Ruto kuahidi kusambazwa kwa fidia kwa wakulima upesi,
And already we have compensation of every farmer. You will get equivalent fertilizer without having to pay.
Wakulima hawa Trans Nzoia wanalalamikia kucheleweshwa kwa fidia hiyo.
President alisema turudishiwe pesa au mbolea, lakini kufika parliament wale kamati ya watu 11, watu 7 walipuuza ile msemo ya president ya kwamba ati Rinduri ni clean.
Wasiwasi nyingine pia ni kuhusu hasara watakayokadiria mwaka huu katika mapato yao.
This time wakulima wengi walikuwa wamelima. Sasa hii mbolea gushi ilikuja imeaffect kila mtu. Kwa hivyo mapato ya mwaka huu ni hatari sana kwa sababu njaa inaweza kutokea.
Wanapoendelea kuingoja serikali kutimiza ahadi yake ya kuwapa fidia, ombi la wakulima hawa ni mchakato huu kufanywa haraka upesi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.